Niolewe. Olewa na huyo shetani unayemchezea.
Yes, amen.
Nyumbu wewe.
Amen.
Unafikiri naye amekupindishia hapo? Hapo ulipo umelogwa.
Amina.
Kuvichukia vya Mungu na kuvipenda vya shetani.
Amen. Amen.
Yes.
Ndiyo kazi ya wachawi.
Amen.
Yes.
Huyo Elima alipokuwa anamrushia huyo mtu, maana yake alikuwa anataka avichukie vya Paulo na Mungu wake, avipende vya huyo mchawi na Mungu wake.
Yes.
Yes. Oh yes.
Amen. Amen.
Wanaogopa kuimba nyimbo za kwetu za kumsifu Bwana, kumwabudu Bwana, wakifikiri kwamba watakosa wachumba.
Aha.
Uh-huh.
Endelea kuziimba, kuna siku utaolewa na jini safari.
Yes, Papa. Amen.
Endelea kuziimba hizo nyimbo.
Amen.
Hatuko hapa duniani kuwafurahisha wanadamu.
Yes.
Yes.
Tuko hapa duniani kwa kumfurahisha wa kwanza ni Mungu, alafu wanafuata wanadamu.
Hallelujah.
Oh yes.
Yes. Amen.
Lenga kumfurahisha Mungu kwanza kabla ya kulenga kuwafurahisha wanadamu.
Thank you. Amen.
Kwa sababu kuna siku huyo unayelenga kumfurahisha, kuna siku hata kusaidia.
Amen.
Alafu ukigeuka kwa Mungu akusaidie na hautasaidiwa. Ni bora ukalenga kumfurahisha Jehova.
Amen.
Oh yes.
Amen.
Jehova mwenyewe atawagusa watu kuku.
Amen.
Amen.
Oh yes.
Amen.
Ninaongea na watu hapa leo.
Amen.
Anyway, niendelee ama niishie hapo?
Endelea.
Endelea baba.
Mchungaji anafundisha upinzani wa kitu. Ndio hivyo, ndio hivyo.
Amen.
Wachawi wana uwezo wa kuloga akili ya mtu.
Amen.
Hebu niwekee andiko yenu Wagalatia msio na akili. Nani aliyewaloga? Niwekee hilo andiko. Hata hawajafika. Hallelujah.
Amen.
Glory to Jesus.
Amen.
Amen.
Hebu nisikie amina kubwa.
Amen.
Hebu nisikie amina kubwa.
Amen.
Amen.
Sema mchawi.
Mchawi.
Hallelujah.
Amen.
Vizuri sana. Nani amefika tayari? Wagalatia 3 ngapi? Mstari wa kwanza. Wagalatia 3 kuanzia mstari wa kwanza. Barikiwa sana mtumishi wa Bwana aliye hai.
Amen.
Wale wanaosearch kwenye vinani vyao visachio hawajapata.
Amen.
Sema enyi Wagalatia.
Enyi Wagalatia.
Enyi Wagalatia.
Sasa msiweke enyi Wagalatia, enyi ukina dada.
Oh yes.
Enyi vijana.
Amen. Thank you.
Anasema msio na akili. Sio kwamba ni walikuwa mataira.
Amen.
Hapana.
Amen.
Sio kwamba walikuwa hawana akili za darasani, walikuwa nazo.
Amen.
Hii akili inayozungumziwa ni akili nyingine hapa.
Amen.
Anasema enyi Wagalatia msio na akili. Ni nani aliyewaloga? Wachawi wana uwezo wa kukuloga.
Yes.
Amen.
Wana uwezo wa kukuloga usio na akili.
Amen. Amen.
Ni nani aliyewaloga? Ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu na ya kuwa amesulubiwa. Tuendelee. Nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Hiyo ni akili ya hiyo Paulo. Yaani watu wamehama rohoni, wako mwilini.
Amen.
Tuendeni mstari unaofuata. Je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika roho mnataka kukamilishwa sasa katika mwili?
Amen.
Ni wale watu ambao wanafikiri kwa akili zao wanaweza, wanajipambania kutoboa kwenye maisha, wanapambana wapate fedha, wanapambana watoboe. Hamtatoboa.
Amen.
Kwa sababu hakuna kunakoanza katika mwili kunakofika mbali.
Amen.
Kila kitu kinaanza katika roho.
Oh yes.
Amen.
Hiyo ndio akili.
Amen.
Lakini ukilogwa unataka kuanza katika mwili.
Amen.
Paulo aliangalia akasema, mbona mambo yamebadilika hapa? Watu wanataka kukamilishwa sasa katika mwili. Na wakati huwezi kukamilishwa katika mwili kabla hujakamilishwa katika roho.
Oh yes.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Hebu nipe mstari unaofuata. Mmepatikana na mateso makubwa namna hii bure, ikiwa ni bure kweli. Tuendelee. Basi yeye awapae roho na kufanya miujiza kati yenu, je, afanya hayo kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kama vile Ibrahimu alivyomwamini Mungu akahesabiwa haki. Tuendelee. Fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu.
Amen.
Sijui kama kuna mtu ananielewa ninachosema.
Amen.
Lakini angalia, kazi ya wachawi ni kuwaloga watu
Amen.
watoke rohoni wawe mwilini.
Amen. Amen.
Yes.
Hakuna mchawi anayemweza mtu aliyeko rohoni, ila wachawi wanawaweza watu wakiwa mwilini.
Oh yes.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo mchawi akitaka kukushinda anakuloga, anailoga ile akili ya kiroho.
Amen.
Anailoga ile akili ya kiroho.
Amen.
Kwenye mambo ya kiroho unakuwa wewe maamumu, unakuwa mpumbavu kwa habari ya mambo ya kiroho.
Amen.
Kuna watu wamelogwa kwa habari ya mambo ya kiroho
Amen.
na wamejisahau.
Amen.
Sijui kama kuna mtu ananielewa ninachoongea.
Amen.
Amen.
Hiyo ni kazi ya wachawi.
Amen.
Hiyo ni kazi ya nani?
Ya wachawi.
Ya wachawi.
Ya wachawi. Turudi pale Matendo ya Mitume. Naomba mniwashie hii screen hapa. Turudi kwenye Matendo ya Mitume, ile sura ya 13. Turudi pale. Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Leo ni leo tu.
Amen.
Kitaeleweka.
Amen.
Nasema kitaeleweka.
Amen.
Yes.
Nasema kitaeleweka.
Amen.
Hallelujah.
Nasema kinakwenda kueleweka.
Oh yes.
Amen.
Uko tayari kikaeleweke?
Amen.
Amen.
Uko tayari?
Amen.
Amen.
Uko tayari?
Yes.
Amen.
Mstari wa 8, Matendo ya Mitume 13. Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafasiri ya jina lake, akafanyaje? Akafanyaje? Akashindana nao. Akashindana nao. Nikuulize, unajua mchawi gani anashindana na wewe? Wachawi wana uwezo wa kushindana na wewe Thomas. Ukashangaa hela kwako ni ngumu.
Amen.
Wachawi wana uwezo wa kushindana na wewe kwa habari ya mambo ya kiroho.
Amen. Amen.
Wana uwezo wa kushindana na wewe ukaona ibada ni kitu cha hovyo, mambo ya kiroho sio ya maana.
Amen. Amen.
Wana uwezo wa kushindana na wewe.
Amen. Amen.
Mambo ya kimwili wewe ndio unayaona ya maana, lakini ya kiroho huyaoni ya maana.
Amen.
Ni rahisi sana kwenda kwenye kitchen party na kwenye send off, lakini sio rahisi kwenda ibadani.
Amen.
Wana uwezo wa kushindana na wewe ukaacha imani.
Amen.
Wana uwezo wa kuloga imani ya mtu, imani yako ikashuka.
Amen.
Kazi ya wachawi ni kukuloga imani yako ishuke. Kwa sababu kadiri imani yako inavyozidi kuongezeka, ndivyo ambavyo Mungu naye anaongezeka ndani yako.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Oh yes.
Hallelujah.
Angalia, mchawi anashindana na kina Paulo. Ili huyu jamaa aache kuwasikiliza. Wachawi wana uwezo wa kukuloga usimsikilize neno la Mungu wala mahubiri.
Amen.
Wachawi wana uwezo wa kukuloga wewe ukawa mzinzi tu.
Oh yes, Papa.
Kila mwanaume ni wa kwako na kila mwanamke ni wa kwako.
Yes, Papa.
Yes.
Yoyote anayefanya uzinzi kwa kupindukia amelogwa.
Oh yes, thank you.
Ni kazi ya wachawi.
Amen.
I'm telling you.
Amen.
Dada, hata kama uko hapa leo, ukiona yani wewe twende kazi.
Oh yes. Yes, Papa.
Kazi iendelee. Yani wewe ni kazi iendelee.
Yes.
Umelogwa.
Amen.
Wachawi wanaweza kumloga mtu akawa mzinzi akapindukia.
Amen.
Kwa sababu anajua ukiwa mzinzi tu, hata kile cha kiroho kilichoko ndani kinakufa.
Yes.
Yes.
Amen.
Sijajua kama kuna mtu anaongea naye hapa.
Amen.
Sijui kama anaongea na mtu hapa leo.
Amen.
Wachawi wanaweza kumloga mtu akawa mvivu.
Amen.
Wale watu ambao saa ya kuomba wanaomba, anafika mahali, anashika ukuta. Ukiona umekuja ibadani alafu unatamani ibada hii, unaanza kusema mwenye ibada inaisha saa ngapi? Umelogwa.
Amen.
Aha.
Wachawi wana uwezo wa kukuloga ukasinzia ibada. Yoyote analala ibadani kalogwa.
Amina. Thank you.
Oh yes.
Ila tu yule ambaye amekesha, sio wote.
Amen. Amen.
Sio wote, sio wote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Sasa hivi ninailisha roho yako.
Amen.
Nionyeshe mtu aliyekuwa anakula ugali huko anafinyaga finyaga ugali huko anasinzia. Yupo?
Hapana.
Na neno la Mungu ni zaidi ya tonge. Si unaona
Yes.
Yes.
alivyologwa huyu? Yaani hapo ulipo umelogwa.
Amen. Amen. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ukiona ulikuwa unaomba sana zamani, alafu sasa hivi hauombi tena, ulishalogwa.
Amen. Amen.
Yes.
Ukiona mambo ya kiroho yalikuwa kipaumbele kwako, ulikuwa unasikia neno la Mungu, ukilisikia unasikia raha, unasikia utamu utamu neno la Mungu.
Amen. Amen.
Alafu sasa hivi wewe kawaida, imepita wiki nzima hujawahi kukanyaga ibadani na ujisikie okay, umelogwa.
Amina.
Jesus.
Thank you.
Anaona kama kuna mtu ananielewa ninachoongea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muulize mwenzako, imani uliyokuwa nayo mwanzo ndio ulionayo sasa hivi?
Amen.
Muulize kwa sauti.
Mwanzo ulionao sasa hivi. Imani uliyokuwa nayo mwanzo ndio ulionayo sasa hivi.
Au sasa hivi umeshaingiziwa imani ya Elima? Kwa sababu kumbuka, Elima alikuwa anataka aaminiwe sana
Amen.
na ule kiongozi wa serikali.
Amen.
Tuko pamoja eh?
Amen.
Unasikia Jovi? Eh. Lakini Paulo akasema kuna kitu kinaendelea hapa.
Amen.
Mbona mkuu anaitika alafu kuna saa mkuu anasinzia. Mkuu anaitika alafu kuna saa anasinzia. Mkuu anakuwa kama ananielewa elewa hivi alafu kuna saa anapitiliza usingizi. Kuja kuangalia ni Elima.
Amen.
Akamkazia macho.
Oh yes.
Akamkazia nini? Macho.
Macho.
Leo hatuwakazii macho.
Oh yes.
Leo tunawafikiria mbali.
Oh yes. Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mchawi anayeshindana na wewe kwenye mtaa unaokaa, kwenye kijiji unachoishi, kwenye kazi unayofanya, kwenye shule unayosoma, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninamkatilia mbali.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Amen. Amen.
Ninamkatilia mbali.
Amen.
Naomba keti. Jumapili ijayo kuna Watu mtakuja na shuhuda.
Amen. I receive.
Yes.
Yule mchawi aliyekuwa konko utamwona amedondoka ghafla.
Ndio.
I receive.
Yes.
Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kama Paulo alimwambia uwe kipofu kwa muda.
Oh yes.
Oh yes.
Amen.
Mimi sio Paulo, mimi sio, jina langu sio P.
Oh yes. Ah.
Aha.
My God.
Jina langu ni B.
Oh yes.
Aha.
Yeah.
I don't know kama kuna mtu ananielewa.
Ah. Oh yes.
Sasa kwenye hiyo Biblia, kwenye hilo andiko, ni kweli hatutakiwi kupunguza wala kuongeza.
Amen.
Lakini ingekuwa imeandikwa Biblia kama ya leo kwamba walioshindana na nyinyi, walioshindana na mimi, andika Bruno akasema
Yes. Amen. Yes. Yes.
Aha.
Hallelujah.
wakatiliwe mbali.
Oh yes.
Yes.
Wakatiliwe mbali.
Oh yes.
Amen.
Yeah.
Na mkae. Binti, kama hujaolewa mpaka leo na mapodo unapaka na palipusheni unayaweka na mitindo ya kutembea yote umeshatembea umemaliza, kuna mchawi anashindana na wewe.
Yes, Papa. Yes. Yes, Papa.
Ndio, nisaidie baba, ni kweli.
Anaona kama kuna mtu ananielewa.
Oh yes.
Amen.
Wachawi wakitaka wanajua, wakitaka kukumaliza miaka miwili ijayo, watakufanya uchukiwe kanisani.
Yes, Papa. Yes, Papa.
Wana uwezo wa kukuwekea roho ya kuchukia ibada
Yes, Papa.
Yes.
Thank you.
ili wakumalize.
Yes.
Jesus.
Amen.
Kwa bahati mbaya sana nimesema hivi, kwa bahati mbaya sana wachawi ibada ya leo walishaiona,
Amen. Yes. Amen. Amen. Amen.
Mm-hmm.
lakini ibada ya leo hujafanikiwa kuiona.
Hallelujah.
Kwa bahati mbaya sana wachawi wanajua kesho utakuwa nani, lakini wewe hujui kesho utakuwa nani.
Yes, Papa. Yes. Amen.
Kwa bahati mbaya sana wachawi wanajua, yani wanajua mume anayetakiwa kukuoa.
Amen. Amen.
Kabisa kabisa wanajua.
Amen. Amen.
Wana uwezo wa kupindisha wa kwako wakakuletea wa kwao.
Yes.
Yes.
Amen. Oh yes.
Hujawahi kuona kuna mkaka umpendi.
Yes.
Sawa eh?
Amen.
Lakini huyo kaka ameandamana.
Aha.
Yaani hataki kukuachia.
Yes, Papa.
Sio kaka.
True.
Kuna njemba imo ndani humo.
Amen.
My God.
Go deeper.
Unashangaa. Yaani unashangaa, yani anatafuta mpaka na viongozi wa serikali za mtaa waje wakusemeshe. Kwa habari ya kuolewa kuna hitaji serikali za mitaa?
Oh yes. No.
Unajiuliza au special am I?
Yeah. Woo.
Unajiuliza mimi special kiasi gani?
Yes.
Wachawi wanaweza wakakuloga wewe, kazi yako, wanaweza wakuloga mdomo wako ukawa unaropoka ropoka hivi ili anayetakiwa kukuoa asikuoe.
Yes, Papa. True man of God.
Aha.
Thank you.
Unashangaa tu kidogo mwanaume akiongea nawe umeshabinua mdomo piu.
Yes, Papa. Amen.
Mchawi anaweza akakuloga, mtu akaja kwako kwenye biashara, mama nani, hizo ndizi unazo kama unavyoziona hizi ndizi ni 100 100.
Amen. Yes. Amen.
Wachawi wanaweza wakakuloga ukawa na kauli mbaya mbaya tu.
Hallelujah.
Biashara ya kwako, lakini anayeharibu ni nani?
Ni wewe mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
Amen.
Kwa mfano kuna binti mmoja. Hiyo ni live.
Amen.
Kuna binti mmoja, kaka anaenda kulipa mahari wiki ijayo. Sasa wakaenda out bwana, na jamaa. Wakasema yani mimi, anapiga story. Kumbuka na marafiki, yani mimi mtu asinitanie. Yani mimi mwanaume akifanikiwa yani kunipiga. Na msubiri amelala, nachemsha uji wa moto, na mwagia sehemu za siri.
Yesu.
Hebu nikuulize, nani atakulipia mahari?
Hayupo.
Ukiona amekulipia mahari, huyo ni bongozozo.
Yes.
Bongozuzu.
True.
Sasa kumbe naua kitu cha kunimwagia maji, uji wa moto. Unalogwa.
Yes, Papa.
Unafikia pale. Jaribu kwanza, mahari ni wiki ijayo.
Yes. Yes.
Alafu unaharibu tu na stori zako za kumwaga uji.
Yes, Papa.
Mwingine ameenda out. Sasa wanapiga story. Yani mimi nikiolewa mume wangu ajipange. Haki sawa, sema haki sawa.
Haki sawa.
Anayetakiwa kumoa yuko naye hapo. Ameshatoa posa. Haki sema haki sawa.
Haki sawa.
Tuko pamoja? Kama mimi napika yeye aoshe vyombo. Tuko pamoja? Nafua asuuze. Hebu nikuulize, ukiona mwanaume ameendelea huyo kukuoa, huyo kaendelea kukuoa, huyo ni bongo zuzu.
Yes. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sijui kuna mtu ananielewa eh?
Amen.
Mwanamke ndio anatakiwa amwandalie mwanaume.
Amen.
Kama ikitokea mwanaume amekusaidia ni kwa mapenzi.
Amina.
Sio lazima.
Yes.
Amen. Amen.
Wapata unaniangalia ndio hivi ilivyo mama.
Amen.
Unachagua uchague mzee hii tai, mke wako hii tai mzee, hii tai bwana umeivaa muda mrefu sana, mimi sitaki hii tai. Tunataka kubadilisha. Nimeshakuwekea tai nyingine. Hii suti ya leo, suti ya leo nataka utokeze hivi.
Amen.
Hivi viatu hapana hivi. Ukiona afanyi hivyo, hujaoa mke, umeoa mke zuzu.
Amen.
Mke anatakiwa kabla hujavaa shati alikague lina madoa.
Amen.
Kwa sababu linaweza likawa limechanyika. Anatakiwa akague nguo.
Amina.
Unaonaje umevaa nguo iliyochanika? Sifa kwa nani zimuendee nani? Hizo vima, hizo sifa zikivuma zimuendee nani? Eh? Mume wako akipendeza, sifa zikivuma zinamwendea nani?
Mke wako.
Na akichafuka?
Mke wako. Yes. Hallelujah. Thank you.
Tatizo moja wanawake hamtaki kuambia huo ukweli.
Oh, yes.
Wewe ndio ua la kupendezesha ndani.
Amina. Thank you.
Yes.
Amen.
Si useme amina kama unanielewa?
Amen.
Lakini mwanamke aliyelogwa, nenda kwenye chumba chake. Kwa nguo utazikuta kuanzia mlangoni.
Yes, Papa. Amen.
Umelogwa tu. Hili huyo mwanaume aliyekuwa akuone si wa maana.
Yes.
Hapo kimya.
Amen.
Amen.
Hapo nini? Kimya. Unaonaje mwanamke Sara kwa mfano, mume wako anakuta unapangilia vitu kwenye chumba chako, hiki kimekaa hapa, hiki kimekaa hapa. Yaani akija wala hakugusi.
Yes, amina.
Eh? Sio anakuta kuanzia nikiongea hivi wanawake wote kimya.
Amen.
Amen.
Muendelee kusema na ameni na vingine mseme amen.
Amina.
Nikwambie kitu kimoja wanawake mlioko hapa.
Oh yes.
Msipangilie tu mavazi yenu wala nywele zenu.
Thank you.
Pangilieni paka ndani kwenu.
Thank you, Papa.
Amen.
Thank you. Amen. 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 Hallelujah.
Mwanamke mmoja atakayenipigia kigelegele nitampa zawadi. Kuna tatizo. Kuna tatizo Dr. Juliana. Kuna shida eh? Eh? Shida umeshaiona. Kuna shida. Iko hivi.
Amen.
Nisikize niwaambie.
Amen.
Wachawi wana upinzani kila mahali.
Amen.
Kwenye ndoa wamo.
Amen. Amen.
Kwa habari ya biashara wamo.
Amen.
We kumtumikia Mungu wamo.
Amen.
Kwenye uchumi wamo.
Amen.
Yaani ungekuwa unajua wanaofanya usiwe na hela leo ni wachawi.
Amen. Amen.
Leo ungewapiga.
Amen.
Oh yes.
Mpaka waachie.
Oh yes.
Wanaachia leo kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Wanaachia fedha zako kwa jina la Yesu.
I receive.
Hey.
Hey.
Wachawi ni hatari.
Amen.
Wachawi
Amen.
wanaweza wakamloga mtu akawa mvivu.
Amen.
Mvivu mpaka kutembea.
Amina.
Na kwa mimi yaani kuna watu ni wavivu mpaka kutembea, yani kutembea.
Amen.
Mvivu.
Amen.
Nilishamwombea mama mmoja.
Amen.
Yaani wachawi wamemloga awe mvivu ili awe mchafu. Alafu atakapokuwa mchafu mume wake amwache.
Oh Jesus.
Yaani hajui kitu kingine, anajua tu usoni wake, nywele, kila kitu na nguo zake. Hajui humo ndani. Humo ndani ni vululu valala.
Amen.
Ya tumemloga. Ni kwa sababu gani? Ili mume wake mwache.
Yes.
Alafu jaribu kuwa umeloga uwe mvivu. Sawa? Ukawa mchafu. Alafu kanatokea kadada kametengenezwa, kamenolewa kutoka kuzimu, ni kasafi.
Yes.
Alafu kanapita kila saa, kanapita kwenye macho ya mume wako.
Yes. Amen.
Ni kadada kasafi yani, ni kasafi yani, ni kasafi. Kakipita nayo profu namna hii, unasikia kananukia sio kikwapa, kananukia vitu fulani hivi. Baba watu ushazoea kukaa na mke wako namna hii, usikie harufu, unasikia harufu ya kikwapa tena cha samaki.
Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wachawi wana uwezo wa kukuloga.
Amina.
Wana uwezo wa kuloga macho.
Yes.
Kizuri ukakiona kibaya na kibaya ukakiona kizuri.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema leo.
Leo Tunawakatilia mbali.
tunawakatilia mbali. Sema tena leo tunawakatilia mbali.
Leo tunawakatilia mbali.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Matendo ya Mitume sura ya 8. Yaani watu wengi wamelogwa.
Amen.
Na watu wengine wanaomba kispoti wamelogwa kweli yani.
Amen.
Kama una hela, Hela imekuwa ya shida.
Amen.
Na wengine wanazojiulize, hao walizonazo wanazitoa wapi? Kuna mtu anaweza akawa anafanya kazi ya kichawi usiku na mchana. Niwekee. Matendo ya Mitume sura ya 8. Leo kitaeleweka tu leo.
Amen.
Amen.
Leo wachawi hawajajua kwamba nafundisha hili somo.
Amen.
Kumbuka leo unakwenda kufunguliwa uchumi.
Amen. I receive.
Sasa Mungu amenipa hili somo ni upige uchawi unaoshindana nawe kwenye.
Oh yes, amen.
Amen.
Leo nanawisha watu mikono na nanawisha watu miguu.
Oh yes.
I receive.
Na baada ya hapo, mambo yatanyoka hivi.
Amen. I receive.
Mambo yatanyoka hivi.
I receive.
Ila nataka niwashughulikie wanaoshindana na wewe.
Oh yes.
Are you ready?
Yes, Papa.
Uko tayari?
Niko tayari.
Karibia na maliza, kama ulikuja nielewa, karibia na maliza na mambo mengi leo.
Amina.
Kuosha watu miguu hapa na mikono sio kitu kidogo hapa leo.
Amen.
Embu niwekee hiyo mitume. Siku ile kukatukia adha kuu ya kanisa. Sema adha kuu ya kanisa.
Adha kuu ya kanisa.
Lililokuwa katika Yerusalemu. Wote wakatawanyika katika nchi ya Uyahudi na Samaria isipokuwa hao mitume. Kulitokea adha kwa kanisa.
Amen.
Kanisa kutokea adha ni jambo la kawaida.
Amen.
Ukiwaona watu wanasema adha zinapotokea kwenye kanisa alafu wanaanza kuogopa ogopa kurudi nyuma, ujue hawa watu hawajasoma Biblia.
Amen.
Na hawajawa kuwa kiroho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wote walitawanyika isipokuwa mitume ndio walibaki.
Amen.
Tuende mstari unaofuata. Watu watawa wakamzika Stefano, wakamfanyia maombolezo makuu.
Amen.
Sura ya 7 hapo unaona Stefano alipigwa mawe mpaka akafa kwa sababu ya imani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sauli akaliharibu kanisa, akaingia katika nyumba na kuwaburuta wanaume na wanawake na kuwatupa gerezani. Haleluya.
Amen.
Amen.
Lakini wale waliotawanyika wakaenda huko na huko wakilihubiri neno. Walitawanyika lakini wakawa wanahubiri neno kwa uoga pia.
Yes.
Amen.
Filipo akatelemkia akaingia mji wa Samaria akawahubiri Kristo. Tuendelee. Na makutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yale yaliyosemwa na Filipo, walipoyasikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya. Tuendelee. Kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa nao, wakilia kwa sauti kuu, na watu wengi waliopooza na viwete wakaponywa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ikawa furaha kubwa katika mji ule. Tuendelee mstari unaofuata. Na mtu mmoja jina lake Simeoni hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule.
Amen.
Anaita Simeoni, anafanya uchawi katika mji huo.
Amen.
Yaani kwa hivi, huyu Simeoni kabla Filipo ajaja, yeye ndo alikuwa wanamwamini kwa habari ya mambo ya uchawi.
Amen.
Alikuwa akishangaza wengi kwa habari ya uchawi.
Amen.
Lakini Filipo alipoingia akaanza kuhubiri Kristo, watu wakaziona ishara, watu wakaziona ajabu.
Yes.
Amen.
Pepo akawatoka watu wengi, watu wakapona, watu wakaanza kuhama kwa huyo Simeoni, wakawa wanahamia kwa Filipo.
Amen. Oh yes.
Yes.
Amen. Amen.
Sikiliza, ukiona umekuja mpaka ukakaa kwenye hicho kiti kanisani, maana yake kuna mchawi mmoja
Oh yes.
Oh yes.
kuna mchawi aliyekuwa anakushikilia umetoroshwa na malaika.
Oh yes.
Hallelujah.
Sio rahisi.
Amina.
Sio rahisi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tuendelee mstari unaofuata. Anasema rudi, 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 rudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sema mtu mmoja Simeoni hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa.
Mtu mmoja.
Umeona, mchawi hawatakagi kuzidiwa.
Yes. Amen.
Hawataki mtu yote awazidi kiuchumi, kwenye cheo, kifedha, kiroho, hawatakagi.
Amen. Amen.
Tuendelee mstari unaofuata. Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu.
Amen.
Simeoni mchawi. Tuendelee mstari unaofuata. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Haleluya.
Amen.
Lakini walipomwamini Filipo, ifike mahali kwenye mtaa wa kuamini wewe, ifike mahali kazini wa kuamini wewe, kuliko wachawi walioko karibu na nyinyi.
Yes. Oh yes. Amen. Oh yes. Amen.
Haleluya, glory.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini walipomwamini Filipo akisubiri habari njema za ufalme wa Mungu.
Amen.
Can you imagine? You must believe the good news.
Yes.
Unatakiwa kuziamini habari njema za ufalme.
Amen.
Usipoelekeza moyo wako na akili yako kuziamini habari njema za ufalme, kuna siku utaziamini habari mbaya.
Amen. Amina.
Wale wote mnaonisikiliza na mnaoniangalia, uliziamini habari mbaya ni matokeo ya kutokuziamini habari njema.
Amen. Amen. Amina.
Yes.
Thank you.
Kila aliyeziamini habari mbaya
Amen.
ni matokeo ya kutokuziamini habari njema.
Oh yes.
Amen.
Usipowekeza muda wako na akili yako na ufahamu wako kuziamini habari njema, kuna siku utaziamini habari mbaya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuendelee mstari unaofuata. Tuendelee mstari unaofuata. Na yeye Simeoni mwenyewe aliamini akabatizwa. Hebu nikuulize, je, mchawi anaamini hapa? Hebu tuangalie, je, huyu mchawi ameokoka kweli? Tumwangalie mchawi ameokoka kweli? Aliamini akabatizwa, akashikamana na Filipo. Mchawi amejaa ila.
Akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa inayotendeka. Mstari unaofuata. Na mitume walikuwako Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imekubali neno la Mungu, wakawapelekea Petro na Yohana. Yaani maana yake, kumbuka alikuwepo Filipo. Safari hii wanapelekwa watu wengine wenye renki za juu.
Oh yes.
I don't know kama kuna mtu anaelewa.
Amen.
Alikuwepo Filipo.
Amen.
Safari hii anakwenda Petro na Yohana.
Amen.
Mungu apandishe kiwango chako cha kiroho.
I receive.
Mungu apandishe kiwango chako cha kiroho.
I receive.
Mungu apandishe kiwango chako cha kiroho.
I receive.
Hallelujah. Naomba kaa.
Amen.
Mstari unaofuata. Ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu. Kazi ya Filipo ni kuhubiri good news.
Amen.
Watu waziamini good news.
Amen.
Kazi ya Petro na Yohana ni kuwaombea wapokee Roho Mtakatifu.
Amen.
Mbarikiwe sana mnaoandika. Kuna wengine wananikodolea macho tu. Nikikuuliza umeandika wapi maswali? Ngoja tuendelee. Mstari unaofuata, mstari unaofuata, mstari unaofuata. Kwa maana bado hawajashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu.
Amen.
Tuendelee mstari unaofuata. Ndipo wakaweka mikono yao juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu. Wangapi washampokea Roho Mtakatifu hapa? Nyosha mkono wako juu. Leo unayetaka kumpokea Roho Mtakatifu, nifuate tu.
Amen. Amen. Amen.
Nikiweka mkono namna hii unampokea.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tuendelee mstari unaofuata. Hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono na mitume, akataka kuwapa fedha akisema.
Amen.
Angalia Simoni ameokoka hapo. Nipeni na mimi uwezo huu. Simoni aliyekuwa mchawi anataka kununua.
Yes.
Nipeni na mimi uwezo huu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Angalia mstari unaofuata. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali.
Oh yes.
Ay.
Amen.
Fedha yako na ipotelee mbali.
Amen.
Pamoja nawe. Safari hii amekuja mtu anayejitambua.
Yes.
Yaani maana yake fedha yako ipotelee mbali. Pamoja nawe mchawi ipotelea mbali.
Oh yes.
Filipo alikuwa anapakapaka mafuta.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Fedha yako ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa unamdhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali.
Amen.
Karama ya Mungu haipatikani kwa mali.
Amen.
Kwa hiyo hata wale wanaotumia karama za Mungu kujipatia fedha wanalaaniwa.
Amen.
Yes.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani wale wanaotumia karama za Mungu, vipawa, wanajipatia fedha, hapo walipo wameshalaaniwa.
Amen.
Kwa sababu karama ya Mungu haipatikani kwa fedha.
Amen.
Ni sawa sana wale watu ambao wanawaza kumtumikia Mungu, yani wanawaza wamtumikie Mungu ili maisha yao yaende.
Amen.
Ili wapate fedha.
Amen.
Ukishaweka hivi biashara imeisha.
Amen.
Tumikie Mungu ukiwa uwazi chochote.
Amen.
Zaidi ya kumtumikia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu nisikie amina kubwa.
Amen.
Tumeona mwingine huyu ni mchawi aliyekuwepo kanisani.
Amen.
Lakini alikuwa na uwezo wa kuoperate Samaria yote.
Amen.
Huyo mchawi alikuwa na nguvu juu ya Samaria yote.
Amen.
Yaani kwa maneno mengine, kuwa na mchawi ambaye ni mkuu wa wachawi wote Iringa.
Amen.
Adondoke asidondoke?
Adondoke.
Angalia wanaosema adondoke asidondoke?
Adondoke.
Afe asife?
Afe.
Akate moto asikate moto?
Akate moto.
Yaani huyu Simeoni alikuwa ni mkuu katika Samaria. Biblia inasema alikuwa akishangaza watu wengi kwa uchawi wake, lakini pia watu wengi walimwamini.
Amen.
Kwa sababu ya uchawi wake.
Amen.
Ndugu yangu, kuna mashindano ya uchawi.
Amen.
Kuna mashindano ya uchawi.
Amen.
Leo mchawi
Yes.
Oh, oh yes.
wa Iringa aliye mkuu wa wachawi Iringa afe kifo cha ghafla.
Oh yes. Amen.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Unajua kuna watu wanasema ina maana baba haogopi wachawi. Sema ah.
Ah.
Sema ah.
Ah.
Sema tena.
Ah.
Wachawi wanaweza, wachawi ndio wameloga watu wasiokoke.
Oh yes. Amen.
Ukiona mpaka leo neno la Mungu umelisikia, hujawahi kubadilika, hujawahi hata kupepesuka namna hii, hapo ulipo umelogwa na umeshikiliwa.
Amen.
Yes.
Ndicho kinachoendelea kwenye Biblia.
Amina.
Yule Elima alikuwa hataki huyo mkuu wa majeshi aokoke.
Amen.
Alikuwa hataki.
Amen.
Huyu jamaa alikuwa hataki watu wamwamini Filipo.
Amen.
Wanajua kabisa watu wakimwamini Filipo wamemwamini Yesu anayehubiriwa na Filipo.
Oh yes.
Yes.
Amina.
Akawa hataki. Akaanza kushinda nayo. Kumbe amejifanya ameokoka. Akawa anaambatana na nani? Na Filipo. Wakawa na wenyewe wanafanya kazi ya Bwana.
Amen.
Na akakubali kubatizwa. Mchawi anaweza akabatizwa, anaweza akawa mzee wa kanisa,
Amen.
Yes.
unaweza akapewa cheo kanisani, lakini bado akaendelea kuloga.
Yes.
Oh yes.
Tunawakatilia mbali katika jina la Yesu.
Amina.
Amen.
Mchawi anaweza kuingia kwenye kwaya, akajiunga na kwaya ya kanisa. Unanielewa ninachosema? Na anaweza akajiunga na kwaya ya kanisa kule akajificha kwenye ile kwaya.
Yes.
Kwaya iendelee, kumbe kuna mchawi amejificha.
Yes.
Sijui kama kuna mtu ananielewa ninachosema.
Amen.
Amen.
Na wale wachawi kwa sababu wamezoea kucheza ngoma zao za usiku, ikifika saa ya kucheza kwenye kwaya wanajua ta ata ta ta ta. Kumbe wanawaangia kanisa zima.
Oh Jesus, new revelation. Go deeper.
Unashanga mama, unamshangaa mama nani kwenye kwaya jamani? Yaani tumfanye ndio atucheze, utashangaa apa oh pa oh, ka, ka, ka.
Oh yes. Ah, Daddy.
Wote ambao wanayapiga vita makanisa ya kiroho, ambao umewasikia labda kazini unawapiga makanisa ya kiroho vita, hata kama yuko ofisini kwako, huyo ni mchawi.
Amen.
Yes, true.
Amen.
Hakuna mtu anayeweza kumsema mtumishi wa Mungu vibaya kama hana madhara kwake.
Yes, amen.
Sasa unaweza ukakuta wewe unasukumwa kusema watumishi wa Mungu vibaya, lakini kumbe ukafikiri ni wewe, kumbe kuna jamaa yuko ndani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Siku si udanganyi.
Amen.
Ndio maana unatakiwa uwe serious.
Amen.
Wewe ambaye umeolewa na wewe ambaye umeoa.
Amen.
Yaani unatakiwa ukague mke wako anasali wapi?
Amen.
Na fuatilia anasalisalije.
Amina.
La sivyo unaweza kuwa na wachawi ndani.
Amen.
Alafu wamepewa kazi ya kushindana na wewe kwa habari ya uchumi.
Amen.
Uchumi wako hauendi kwa sababu kuna wachawi wanashindana na wewe.
Yes.
Yes.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Nimalize ama niishie hapo?
Endelea.
Endelea.
Niendelee?
Amen.
Yes.
Niendelee?
Amen.
Amen.
Umeona Simeoni huyu?
Amen.
Simeoni amejifanya ameokoka. Yuko na Filipo. Mpaka Petro na Yohana walivyokuja ndio akagundulika tena.
Amen.
Ndio akagundulika tena. Yaani Filipo yeye kazi yake watu wameokoka, anasema asante Yesu, wacha wameokoka. Hawaokokagi.
Amen. Amen.
Nasema hivi, wachawi hawaokokagi.
Yes.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Can you imagine? Petro na Yohana walivyokuja tu wakaanza kuachilia Roho Mtakatifu.
Amen.
Roho Mtakatifu akaanza kufichua.
Amen.
Yes.
Akamfichua na Simeoni aliyekuwa mchawi.
Oh yes.
Wachawi wanaokuloga wafichuke leo.
Oh yes.
Wafichuke, wafichuke leo.
Oh yes.
Nyakaka, nikuulize swali.
Thank you. Amen.
Wangapi wanamwamini Mungu? Nyosha mkono wako juu. Wangapi wanamwamini na prophet aliyewekwa na Bwana?
Amen. Amen.
Wangapi wanataka Jumapili hii, yani wiki hii, kila mchawi anayeshindana naye afe?
Amen.
Nyosha mkono wako juu.
Amen.
Sikiza nikwambie, wanatakiwa wafe.
Amen.
Oh yes.
Amen.
Wanatakiwa wafanyeje?
Wafe.
Wafe.
Yaani kama kuna mchawi mtaa huu,
Yes.
Amen.
Kihesa Kilolo hii,
Oh yes.
Oh yes.
anashindana na mimi,
Oh yes.
Ah.
akate moto ghafla saa hii.
Hallelujah.
Mtaona?
Woo.
Mtaona?
Hallelujah.
Na kama kuna mchawi nyumbani kwenu, awe ni shangazi, awe ni mjomba, awe jirani, awe ni rafiki yako,
Yes, Papa. Yes, Papa. Yes, Papa. Yes, Yes, Papa.
Oh yes.
lakini anakuloga na hujawahi kujua kwamba ni mchawi,
Oh yes.
Oh yes.
Amen.
anakwenda kudhihirika kwa kibano cha leo.
Amen. Oh yes.
Yes. Mighty name of Jesus.
Yeah.
Hallelujah.
Oh yes. Amen.
Naomba kae. Sema wachawi.
Wachawi.
Sema wanga.
Wow.
Rafiki, upinzani ulionao kwenye mtaa unaoishi, wachawi.
Amen. Amen.
Upinzani ulionao kazini, wachawi.
Amen.
Kwa mfano, kuna mtu huko hapa, wakati nasema upinzani ulionao ni wachawi, nikaona kuna wachawi 8
Prophesy.
kazini kwake waliopewa kazi ya kumfuatilia.
Go deeper.
Go deeper.
I'm telling you.
Yes.
Go deeper, Papa.
Yaani ni kaneema tu ka Bwana kamemfunika.
Oh yes.
Yes.
Amen.
Professor.
Wako wachawi 8.
Prophesy.
Niwakatilie mbali
Wakatilie mbali.
Wakatilie mbali, prophet.
kama Bwana aishivyo na roho yangu ishivyo, hakuna mchawi atakayebaki kwenye maisha yako.
Oh yes. Oh yes. Amen.
I receive.
Leo.
Woo.
Yaani leo.
Yes.
Leo.
Yes.
Amen.
Mchawi wa mtaani kwenu,
Oh yes.
Amen.
salama yake aje ajisalimishe.
Oh yes.
Amen.
Wa kazini kwako
Oh yes.
Amen.
ajisalimishe.
Oh yes.
Amen.
Wako shuleni kwenu ajisalimishe.
Yes. Amen.
Wa ofisini kwenu
Oh yes.
Amen.
ajisalimishe.
Amen.
Maana mchana wa leo upanga wa Bwana uko wazi na utapita kwenye shingo zao.
Oh yes. Amen. Amen.
Sijui kama naongea na watu hapa leo.
Amen.
Sema wajisalimishe.
Wajisalimishe.
Naomba kae. I'm about to finish.
Oh yes.
Amen.
My friend,
Oh yes, Papa.
kila upinzani wa kichawi kwa habari ya uchumi wako, kwa habari ya fedha yako,
Amen. Amen.
Yes.
leo nakwenda kuondoka.
I receive.
Amen. Oh yes.
Ninakuhakikishia hili.
Oh yes.
Kama ulikuwa unapata upinzani kwa habari ya uchumi,
Yes.
Oh yes, Papa.
inakwenda kuisha.
I receive.
Wale wanaokuletea upinzani kwa habari ya wokovu, inakwenda kuisha.
Oh yes. Oh yes. I receive.
Upinzani kwa habari ya kuolewa kwako inakwenda kuisha.
I receive. I receive.
Upinzani kwa habari ya kazi inakwenda kuisha.
I receive. I receive in the name of Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Hebu jaribu kuwaza, nimeona mtu mmoja. Naomba kae.
Amen.
Eti wachawi 8.
Oh yes.
Mtu huyu mmoja.
Yes.
Eti unajua? Jaribu kuwaza, mtu mmoja mchawi, mtu mmoja anafuatiliwa na wachawi 8.
Yes.
Sasa najiuliza, mimi Bruno nafuatiliwa na wangapi?
Zaidi.
Kama wewe kazini kwako hata utishii chochote. Wewe ni Mtakatifu Teresa kazini kwako. Lakini wachawi 8 wanakufuatilia.
Amen.
8. Ah, hapana, sema hapana.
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 Kwani kuna haja ya kuwafukuza kazi ama ni kuwakata miguu wafe?
Wakate miguu wafe.
Eti wangapi wanakubaliana na mimi?
Yes.
Okay, shusha mkono. Wangapi wanakubaliana na mimi wachawi leo wanatakiwa wafe?
Wafe.
Unakubaliana na mimi leo?
Ndio.
Unakubaliana na mimi leo?
Ndio.
Mchawi jirani yako.
Oh yes.
Yes.
Unakubaliana na mimi afe?
Yes.
Mchawi kazini kwako unakubaliana na mimi afe?
Yes.
Oh yes.
Amen.
Mchawi anayeleta upinzani kwa watoto unakubaliana na mimi afe?
Oh yes.
Mchawi anayeloga watoto wako unakubaliana na mimi afe?
Oh yes.
Mchawi anayeshinda unakubaliana na mimi afe?
Oh yes.
Amen.
Amen.
Biblia inasema wawili hawawezi kwenda pamoja isipokuwa wamefanya nini?
Wamepatana.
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 Amen.
Kama umepatana na mimi wafe.
Amen.
Ukiona mtu hajanyosha mkono hivi, baba yake ama mama yake ni mchawi na anajua.
Aha.
Hallelujah.
Kaa mkaka.
Amen.
Yaani hivi mchawi awe mama yako na baba yako,
Amen.
Yes.
hutamkuta leo.
Yes.
Amina.
Amen.
Na maanisha hivi,
Oh yes.
Ndio.
ninavyoongea leo,
Oh yes.
Amen.
namaliza biashara leo.
Oh yes.
Maliza.
Yeah.
Siongei na wewe na zile imani kwamba eti amini tu kwamba atakufa.
Oh yes.
Hapana.
Amen.
Hapana, si imetosha?
Amen. Yes.
Yes.
Imetosha?
Ndio.
Yes.
Si imetosha?
Yes.
Imetosha.
Wanatakiwa wajue yuko Mungu mwenye nguvu zaidi yao.
Oh yes. Oh yes.
Wanatakiwa wajue yuko Mungu ahukumie.
Oh yes. Oh yes.
Wanatakiwa wajue kwamba hutakiwi kulogwa.
Oh yes. Oh yes.
Wanatakiwa wajue kwamba hutakiwi kuishi.
Oh yes. Oh yes.
Wachawi wanaokuloga popote walipo, kwenye biashara yako, kwenye familia yako, kwenye ofisi yako, na wakatilia mbali.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. In the mighty name of Jesus.
Yeah.
Leo nakubaliana na Bwana.
Oh yes.
Leo nimekubaliana na Bwana
Oh yes.
Amen.
ya kwamba wachawi wanaokuletea upinzani
Oh yes.
Oh yes.
Amen.
kwa habari ya masomo yako,
Oh yes.
Amen.
kwa habari ya kuoa kuolewa, kwa habari ya watoto wako, ninawakatilia mbali.
Oh yes. Oh yes.
Amen.
Amen.
Yeah.
Haya.
Ay, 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 ay.
Naomba ukae.
Thank you.
Unajua siku hizi kuna wachawi mpaka wachungaji.
Oh yes.
Mlikuwa mjui?
Amen.
Kuna wachawi mpaka maaskofu.
Amen.
Kabisa yani. Mimi nakwambia kuna wachungaji wanalogana. Na kuna maaskofu wanalogana. Kuna mtu ananielewa anachosema?
Amen.
Wamo. Leo. Hey, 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 hey.
Amen. Amen.
Leo.
Amen.
Ah.
Amen.
Hey.
Amen.
Hi.
Oh yes.
Ha.
Ah.
Yes.
Watajua hawajui.
Oh yes.
Yes.
Iko hivi. Iko hivi. Shetani mpaka atoke kuzimu
Amen.
aje ashindane na wewe.
Amen.
Sio leo kwa sababu ni roho.
Amen.
Lakini wanaoshindana na wewe ni wanadamu wa kawaida kabisa.
Yes, true.
Wanadamu wa kawaida kabisa. Kabisa. Wengine uko nao karibu, wengine wako kwenye familia mlizotoka, wengine upande ulikooa, ulikoolewa, wanashindana na wewe.
Yes.
Leo ni jambo moja tu.
Oh yes.
Hawataki kufanyaje? Hawataki kuishi. Hawataki kufa tena mama.
Kuishi.
Umeona? Hawataki kuishi. Hawataki kufanyaje?
Kuishi.
Hawataki kuishi. Sikudanganyi. Wachawi wanaweza wakamfanya mtu akawa mtumwa. Mtumwa wa madeni, mtumwa wa dhambi, mtumwa wa masikini.
Yes.
Mtumwa, unaishi maisha ya kutumwa. Wanaweza kufanya ukawa mtumwa. Sikilizia muziki wake.
Yes.
Nimalizie na maandiko kadha wa kadha.
Amen. Amen.
Are you ready?
Yes.
I'm ready.
Uko tayari?
Amina.
Yes.
Uko tayari?
Amen.
Yes, Papa.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kutoka 22:18. 18. Kutoka 22:18. Kutoka 22:18. Bwana Yesu asifiwe. Imeandikwaje? Soma kwa sauti. Soma kwa sauti.
Usimwache mwanamke mchawi kuishi.
Soma kwa sauti.
Usimwache mwanamke mchawi kuishi.
Usimwache nani kuishi?
Mwanamke mchawi.
Ikitokea umemwacha, Yaani nyinyi, maandiko yanasema usimwache mwanamke mchawi kuishi, lakini wewe unawaacha wanaishi. Unajifanya eti una huruma.